Hii kiti inatafutwa kwa upole na utaratibu, sio kwa kelele na fitina kama ile tuliona hapa jana. Unatafuta marafiki Kenya mzima, unashikana na wale ambao wanajua kile wanafanya. Unaona huyu Papa wa Roma amekaa tu hapo na rais, wanapanga maneno polepole pole. Anajua mvumilivu hula mbivu. Kweli si kweli? Unajua hata huyu Rais William Ruto ambaye ako kwa kiti siku ya leo, si mnajua siku moja alikuwa naibu wa mwingine, na si alivumilia pale akakuwa mpole. Siku yake ilifika, haikufika. Hawa Papa wa Roma ambaye amekaa pale anavumilia, siku yake itafika ama haitafika? Mnamwambia atulie hapo, akuwe mpole, ama mnataka aingie kwa hii kikundi ya fitina? Mnataka ashikane nao makurutu? Unajua shida Papa wa Roma, ile shida iko hapa Mulembe, na ni vizuri tuseme ni kwamba makurutu wako na sauti sana. Mtu anachaguliwa safari ya kwanza hata hajajua mlango na dirisha ni wapi bunge, lakini ameamka na maneno mingi na Kiswahili mingi, anajifanya ni kama anajua zaidi. Wewe umechaguliwa ni seneta safari yako ya kwanza, hata hujarudia kura, lakini umeshaanza kidole kunyoroshea Papa wa Roma. Sio ndio maneno ya kupoteza hapa Mulembe? Mimi maneno, unajua, waja niwaambie jamii ya Mulembe, mnanisikia vizuri? Si mnajua pahali mimi nimetoka, tumeshaonjeko hii kiti ya rais mara mbili sasa, na tunajua vile inatafutwa. Wacha niwaibie siri, niwaibie nisiwaibie? Niwaambie vile hii kitu inatafutwa. Hii kiti inatafutwa kwa upole na utaratibu, sio kwa kelele na fitina kama ile tuliona hapa jana. Unatafuta marafiki Kenya mzima, unashikana na wale ambao wanajua kile wanafanya. Unaona huyu Papa wa Roma amekaa tu hapo na rais, wanapanga maneno polepole pole. Anajua mvumilivu hula mbivu. Kweli si kweli? Unajua hata huyu Rais William Ruto ambaye ako kwa kiti siku ya leo, si mnajua siku moja alikuwa naibu wa mwingine, na si alivumilia pale akakuwa mpole. Siku yake ilifika, haikufika. Hawa Papa wa Roma ambaye amekaa pale anavumilia, siku yake itafika ama haitafika? Mnamwambia atulie hapo, akuwe mpole, ama mnataka aingie kwa hii kikundi ya fitina? Mnataka ashikane nao makurutu? Unajua shida Papa wa Roma, ile shida iko hapa Mulembe, na ni vizuri tuseme ni kwamba makurutu wako na sauti sana. Mtu anachaguliwa safari ya kwanza hata hajajua mlango na dirisha ni wapi bunge, lakini ameamka na maneno mingi na Kiswahili mingi, anajifanya ni kama anajua zaidi. Wewe umechaguliwa ni seneta safari yako ya kwanza, hata hujarudia kura, lakini umeshaanza kidole kunyoroshea Papa wa Roma. Sio ndio maneno ya kupoteza hapa Mulembe? Mimi nawaambia kama mnataka jamii hii isimame iwe kiti kimoja na mutawale taifa letu la Kenya, zoea kuzungumza kwa sauti, zoea kuzungumza kwa sauti. Na ndio maana tumeshikana na hao viongozi, tunapanga. Huyu mheshimiwa, niongee nisiongee, niseme nisiseme, Mulembe ipone isipone, mtakubali maneno ya mabroka? Mabroka washindwe wasishindwe? Viongozi ndio hawa. Mabroka mliwaona, ambao kazi yao ni kuchukua kibarua kwa wengine na kusema ati tutapanga sijui mambo gani ama gani. Mimi ningependa niwaombe viongozi wetu hawa, hasa hapa Kakamega, Mheshimiwa Fernandes Barasa, Mheshimiwa Oscar Nabulindo, hiyo decision ambayo mumechukua ni decision ya busara sana. Shikana na viongozi wengine tusongeshe taifa letu mbele. Kwa sasa ni wakati wa kazi. Nyinyi mnajua, wacha niwaambie wananchi wa Matungu, Kenya hii leo, wewe Mheshimiwa Wakoli umesema maneno ile serikali inaendelea kufanya. Kenya hii kwa sasa tunapozungumza, walimu wote ambao wako Kenya ni 400,000. Na kwa hao walimu 400,000, 100,000 wameandikwa chini ya serikali ya William Samoei Ruto. Yaani 25% kwa miaka mingapi? 3 peke yake. Ile wengine wote wamechukua hiyo miaka yote, lakini in less than 1 year Amepanga na amejua kwamba hawa watoto wetu ambao wako kwa mashule, wanafunzi mnanisikia? Wanafunzi mnanisikia? Simweke sauti juu ndio hata mimi niwache mkate kama Faruk. Sijui kwa nini mtu akiwa shule akisikia mkate maneno inaharibika. Bas hata mimi nitawacha mkate yenu ya shilingi 50,000 ili msisumbue wazazi, si ndio? Nilikuwa ninasema maneno ya masomo yetu kwamba ati na wazazi, wewe kwanza si mzazi wewe. Unasikia? So mimi ninaomba ndugu zangu tuendelee kufanya bidii na tujikaze, kama vile Senator Wakoli amesema, tuhakikishe kwamba jamii ya Mulembe matakwa yao, kama vile Wakoli amezungumzia na akasema ukulima kama ule wa miwa, tuhakikishe kwamba tumezidi kuiboresha zaidi na zaidi. Privatization ni moja ya hatua. Ya pili ni kuhakikisha, Mheshimiwa Wakoli, na lazima tufanye kazi na wewe. Rais aliahidi wakati ule mwingine alikuwa amekuja hapa na akasema kama vile wakulima wa chai na kahawa wanapewa bonus, hata mkulima wa miwa pia apate bonus katika mapato yake. Lazima tuzidi tuketi chini na tupange, tuhakikishe kwamba ukifika Kakamega town huwezi kutofautisha uone huyu ni mkulima wa miwa na huyu ni wa kahawa, kwa sababu kila mtu ako na kitu yake vile inavyofaa. Sitaki kusema mengi, ningependa tu kusikia sauti ya Matungu. Unajua sikuelewa vizuri wakati Nabulindo amewauliza vizuri ni two term ama si two term, sikusikia mlisemaje. Ati ni two term kwa William Ruto na hapa ni Matungu. Hebu weka mkono ya two term nione, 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 nione. Unajua wanahabari saa ile wanaweka two term unamulika hao, sio mimi, ndio Wakenya wajue. Unajua kuna waongo kule Nairobi wanadanganya ati wanazungumza kwa niaba ya Western na ni watu tu mabroka wakora wa hii town. Sauti ni hii ya ground ambayo tunaisikia leo, si ndio? Mimi ninawatakia kila laheri, na hawa viongozi wenu tutazidi kutembea nao na tutashikana pamoja ili tuhakikishe kama vile uchumi na nawiri sehemu zingine zote taifa letu la Kenya, hata jamii ya Mulembe isiwachwe nyuma pia. Lazima pia kama vile rais anahakikisha, unajua Papa wa Roma, wewe uko bunge, wewe ndio kiranja wetu na ndio spika wetu. Wewe unajua vile watu wanang'ang'ania mazuri kule bunge. Mwingine anachukua barabara, stima, maji, anahakikisha kwamba taifa letu la Kenya linasonga mbele. Zamani maendeleo ilikuwa inaendelea sehemu kama moja ama mbili peke yake, lakini rais wetu amesema lazima Kenya yetu iwe sawa, na ndio maana wengine wanampigia kelele. Lakini mimi nakushukuru kwa sababu wewe umesimama na ukasema lazima tufanyie wananchi wetu wote mpaka wajihisi kwamba taifa letu ni sawa kwa kila Mkenya. Mambo ya kubagua Wakenya wengine, hiyo maneno tumekataa. Tumekataa, hatujakataa. Kenya iwe sawa isiwe sawa, si watu wote watoshane. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Mheshimiwa Oscar, mimi nimefurahi sana.